Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameamua kukifanya Harmonize. Harmonize bwana ameamua kuachia ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Morning Call, moja kati ya track ambazo ameziachia hivi karibuni, lakini imekuwa na mafanikio makubwa sana kutokana na kwamba tumepita katika baadhi ya listi au baadhi ya social platform au streaming platform tofauti tofauti, na tumekuta ngoma hiyo bwana ikiwa inafanya vizuri sana, ikiwa ni siku chache tu tokea ilivyoachiwa, yani kama ina siku mbili hivi tokea ilivyoachiwa, ukizingatia leo ni siku ya Jumapili na ngoma iliachiwa siku ya Ijumaa. It means kwamba ina siku mbili tu, lakini ngoma inafanya vizuri kupitiliza. So Morning Call bwana ni ngoma ambayo ameiachia Harmonize katika format ya audio vision, na pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana tokea alivyoachia hiyo ngoma, ngoma ni ya lugha ya Kiswahili, ameimba kwa Kiswahili humo ndani na imetoka kama audio kwanza. Na mpaka sasa hivi bwana ngoma hiyo iko namba 4 kama sikosei kwenye YouTube. Iko namba 5 on YouTube page. Ni kwamba ngoma ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Morning Call ikiwa na siku mbili tu, ikiwa ni official lyrics audio, ni kwamba tayari iko namba 5 kwenye trending page ya YouTube, lakini pia vile vile ngoma hiyo ina jumla ya views 227,000 mpaka hivi sasa. Ni ngoma fupi tu ya dakika 2.57, lakini still imepata mafanikio makubwa tu ya kufika trending. Lakini pia vile vile ukiachana na swala hilo la video hiyo kufika trend, hiyo audio kufika on trending, ni kwamba ngoma pia vile vile imepata mafanikio mengine kupitia streaming platform tofauti tofauti huko mitandaoni. Ni kwamba ukipita katika streaming platform tofauti tofauti bwana, utakutana na hiyo ngoma ya mtu mzima Harmonize Konde Boy ikiwa pia inafanya poa kupitiliza. Nataka nikutajie baadhi ya platform kama vile hapo tukiingia upande wa Boomplay ni kwamba ngoma hiyo sasa hivi ndo ngoma ambayo ina trend zaidi, ikiwa Harmonize pia yuko kwenye trending artist, yani Harmonize ndiye msanii ambaye ana trend zaidi huko Boomplay, akiwa yeye ndo wa kwanza, wa pili ni Mbosso na watatu ni Zuchu. Umeona bwana, lakini ukiachana kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye ana trend huko Boomplay, vile vile kupitia Boomplay pia ni kwamba bado albamu yake ya Made for Us ndiyo albamu ambayo inakimbiza mpaka sasa hivi, yani iko kwenye trending namba 1 ikiwa inafuatiwa na EP ya Mbosso Khan ambayo inakwenda kwa jina la Khan. Umeona? Lakini pia ukiachana na hivyo vile vile ni kwamba ngoma hiyo ya Morning Call kwa upande wa Audiomack ndio ngoma ambayo ina trend namba 1 kwa sasa hivi, ikiwa hiyo ndo inaongoza Harmonize Morning Call, Kelvy Boy Vero ndo ya pili, alafu Amirado The Hardest hiyo ndio ya tatu, na ya nne ni huyu jamaa anaitwa O'Shea Ido West. So hiyo ndio ngoma ambayo inafanya vizuri pia kwa upande wa Audiomack sasa hivi. Ngoma hiyo ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Morning Call ndio inayokimbiza namba 1. Sasa kutokana na mafanikio hayo yote, mara tu baada ya Harmonize kuachia wimbo wake huo wa Morning Call bwana, ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu hapa anaitwa Ngole amekuja ameandika kwamba bwana, tuachaneni na mambo ya utimu. Harmonize anajua sana. Yaani akipata nafasi ya kutoboa nje kama Burna Boy, huyu jamaa atakuwa tishio sana katika mziki. Amini nakwambia. Wasanii wengine wameganda na mapiano za South Africa. Safi sana Konde anajituma sana na ngoma zake ni za utofauti wa hali ya juu, yani utofauti mkubwa sana. Huyu jamaa ametisha na anahitaji sapoti ili aweze kufika mbali kimataifa zaidi. Umeona bwana, huyu anaitwa Ngole Ara ameandika hivyo. Hii ni moja kati ya comment ambazo zina ujazo na ina point ndani yake kwamba sasa hivi kiukweli ukiangalia wasanii wote hapa Tanzania, almost wasanii wote wanatoa mapiano. Umeona? Wasanii wengi sana hapa Bongo wanatoa amapiano. Yaani ni amapiano kwa miaka karibuni mitatu sasa hivi. Wasanii, kuna baadhi ya wasanii wanatoa amapiano, huu ni mwaka wa 3 wamekomaa nazo. Lakini Harmonize yeye kipindi ambapo amapiano zina trend pale mwanzoni alitoa za kwake kadhaa, alafu baada ya hapo ameswitch, amerudi katika ladha ambayo alikuwa anaimba before, ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri. Umeona kama ngoma ya Single Again ni ngoma ambayo sio amapiano, ni ngoma ya kawaida tu lakini imetoboa. Na hii hapa nyingine inaitwa Morning Call pia Wala sio mapiano. Jamaa ameachana kabisa na hiyo michongo ya mapiano na nini, anafanya ngoma ambazo yeye mwenyewe anajua kwamba zitamfikisha mbali. Yani in short ni kwamba Harmonize afuate mkumbo, anafanya kile ambacho yeye anaona kwamba ni sahihi na mashabiki wanakihitaji kwa kuzingatia quality na utofauti zaidi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Mikdad anasema mbona hii ngoma ni ya muda kama vile nimesha kuisikiaga before. Kwa mtu mwingine anasema bwana jamaa anajua ila hana mpangilio na hizi kazi zake kutoa. Ule wimbo wa Zanzibar ulikuwa poa sana, angeufanyia promo, angeukaushia kidogo, asingerukia kwenye nyimbo nyingine kama huu hauna melody yoyote. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, kusema ukweli hii ngoma mwandiko wake sijauelewa kiukweli. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hii ngoma sidhani kama ni kali, lakini hicho Kiingereza ambacho ameimba humo ndani kinaweza kikamfikisha mbali zaidi. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana bro, fanya mabadiliko kwenye mambo yako ya sanaa. Una posti vitu havina content. Fanya ubunifu. Unaona kabisa. Okay, haya bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, so kila mtu bwana amekuja kufanya vitu ambavyo kila mtu hapa amekuja kuweka maoni yake, lakini pia vile vile kuna baadhi ya page ambazo zimekuja zimedondosha madongo moja kwa moja kwa Diamond Platnumz wakiwa wanadai kwamba ngoma ambayo ameitoa Harmonize hii ya Morning Call ni ngoma ambayo inaweza ikamfanya Diamond kidogo atulie, yani asije akatoa ngoma kabisa, kwa sababu hii Morning Call kuna possibility kwamba ikafanya vizuri, na iwapo kama Diamond Platnumz akija akiachia na yeye pia ngoma hii Morning Call inaweza ikampoteza. Kuna mtu hapa ameandika kwamba Morning Call ya Tembo Simba inabidi atulie tu. Umeona huyu jamaa amekuja ameandika hivyo kwamba ngoma ya Harmonize hiyo Morning Call itabidi Diamond kidogo atulie. Ambapo hapa akaandika kwamba yani Hamo hata atoe nyimbo gani hajawahi kukosea. Kwa mtu anasema kwani Diamond ndio msanii peke yake? Watu wameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, na hiyo kaligo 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 yake ndio nini? Alafu mnamwambia Mondi atulie. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mimi nilizani ngoma ya utamaduni kiukweli. Kuna mtu amesema kwamba bwana, this boy is next level I swear. Kwa mtu hapa anaitwa Makala Shuka 24 ameandika hivyo kwamba Harmonize ni level nyingine kabisa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, nadhani Mondi ataachia ngoma hivi karibuni, subirini muone. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyo ndo jeshi, yani mambo yake ni moto kabisa. Bwana, so hizo ndizo comment ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize bwana kuachia ngoma yake hiyo mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Morning Call. Ngoma ambayo ameimba pia kwa Kiingereza, lakini humu amechanganya kidogo na ladha za Kiswahili. So kama umeisikiliza Morning Call, una maoni gani? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.